Ambapo anasema sasa anataka tupewe eviction order kuwa hizo manyumba zikuwe demolished. Sasa nilikuwa nashindwa kwa hizi miaka zote ni mzee mwenyewe amemtangulia kimwaka. Na hata hao mandugu zangu wenye wako mbele, masista zangu wote wamemtangulia. Sasa yeye anapataje uwezo ya kupata title deed kujua kwamba huyo mzee au huyo mzee hawana haki ya kurithi shamba ya babu yao, na yeye ni mtoto wa mjukuu tu, yeye ni mjukuu tu, mtoto wa
Na hiyo title deed ya block ilivyokuwa, title deed ya block nani alikuwa anaimiliki mwanzo kabisa?
So mwanzo naweza sema sasa huyu babu yetu wa nne huyu, sababu wao wengine waliaga, sasa yeye ndiye alibaki kama babu yetu, na sheria ni kuwa huwezi rithi title deed kama kuna mkubwa wako.
Sasa kumaanisha babu huyo ambaye alikuwa kwa mzaliwa wa nne kipindi hapo hai, kumaanisha yeye ndo sasa alikuwa kwa anamiliki shamba ingawaje iko kwenye block kwenye familia, na alikuwa kuna cheti cha kuonyesha kwamba yeye ndio mmiliki wa shamba. Huyo babu wa nne alikuwa kuna title deed ama alikuwa kuna cheti cha kuonyesha kwamba anamiliki shamba hiyo?
Alikuwa na title deed sababu sawa mandugu zake wengine waliaga, sasa yeye ndiye alikuwa amebakia sasa kama tegemeo hawa watu, sababu alijua akiwawapa mapema labda pengine wangeweza kuiuza na mishowe wapate kuhangaika.
Sasa
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
ulikuwa unatueleza kwamba ilipofika wakati sasa mzee anafanya ile kesi mahakamani, mzee hali yake ilikuwa imedhoofika kiasi cha kwamba labda hangeweza yani kuwa mtu wa hali timamu kuweza kushughulikia ile kesi. So ilikuwaje, yani kipindi hicho mlikipitia vipi?
Tulikipitia hapo hivyo tulipitia shida ndugu yangu kaka, sababu sasa mimi nilikuwa karibu na mzee, na ukisikia sasa mzee ashashinda kesi, kesi sasa imekatwa vizuri, watu waende kila mtu apate kipande chake cha ardhi kulingana na wenye wanaishi kwa kifamilia. Ikawa sasa kijana sasa mwenyewe ameenda kumshtaki sasa kijana mwenye tulikuwa tunamjua kama ni kijana wa anti wetu, akawa akasema sasa shamba ni lake tayari, anasema ana cheti alipewa na nyanyake huyo mwenye sasa naita kama nyanyangu sasa huyo. Sasa kitu ilikuwa inashangaza kwa alipataje hiyo title deed kama yule yake sasa ilikuwa cancel kwamba hiyo shamba iende kagawike tayari, tena anasema fanyaje, anasema aje ati tayari ako na cheti kuonyesha kwamba hiyo shamba sasa ni lake, ambapo anasema sasa anataka tupewe eviction order kuwa hizo manyumba zikuwe demolished. Sasa nilikuwa nashindwa kwa hizi miaka zote ni mzee mwenyewe amemtangulia kimwaka, na hata hao mandugu zangu wenye wako mbele, masista zangu wote wamemtangulia. Sasa yeye anapataje uwezo ya kupata title deed kujua kwamba huyo mzee au huyo mzee hawana haki ya kurithi shamba ya babu yao, na yeye ni mtoto wa mjukuu tu, yeye ni mjukuu tu, mtoto wa
Na hiyo title deed ya block ilivyokuwa, title deed ya block nani alikuwa anaimiliki mwanzo kabisa?
So mwanzo naweza sema sasa huyu babu yetu wa nne huyu, sababu wao wengine waliaga, sasa yeye ndiye alibaki kama babu yetu, na sheria ni kuwa huwezi rithi title deed kama kuna mkubwa wako.
Sasa kumaanisha babu huyo ambaye alikuwa kwa mzaliwa wa nne kipindi hapo hai, kumaanisha yeye ndo sasa alikuwa kwa anamiliki shamba ingawaje iko kwenye block kwenye familia, na alikuwa kuna cheti cha kuonyesha kwamba yeye ndio mmiliki wa shamba. Huyo babu wa nne alikuwa kuna title deed ama alikuwa kuna cheti cha kuonyesha kwamba anamiliki shamba hiyo?
Alikuwa na title deed sababu sawa mandugu zake wengine waliaga, sasa yeye ndiye alikuwa amebakia sasa kama tegemeo hawa watu, sababu alijua akiwawapa mapema labda pengine wangeweza kuiuza na mishowe wapate kuhangaika.
Sasa mwishowe, je, mlikuja kugundua ni mbinu gani huyu kijana wa shangazi yako alitumia kuweza kupata naye pia hatimiliki ya hiyo shamba? Mlikuja kujua alitumia mbinu gani kuweza kupata hatimiliki ya shamba hiyo?
Sasa mbinu alitumia, unajua sasa ule alikuwa ni mama mzee, sasa ikawa pengine alienda kamshawishi, na kulikuwa na jila sikuwa sasa alizaa tu mtu msichana pekee na wengine wamezaa wanaume. Sasa alikuwa anaona kama hao ndio watakuwa wenye kumiliki shamba kubwa, unaona, bila kujua kuwa hawa nani watoto wake, ambapo angewapatia tu sehemu ya baba yao, na yeye naye abaki na sehemu yake.
Na shamba walimiliki, kile ambacho nataka kuweza kupata kabisa.
Huyu kijana wa shangazi yako aliweza kumiliki hiyo hati miliki ama hiyo title deed, aliweza kuipokea kipindi babu huyo mzaliwa wa nne yupo hai ama kama tayari ameshatangulia mbele ya haki?
Kama tayari ashatangulia mbele yake na kesi tayari
Kumaanisha nyanya sasa, nyanya naye alikuwa kwa mzima, Kwa mzima.
alikuwa ni mzima.
So ina maana kwamba huyu kijana wa shangazi yako alikwenda na akaweza kumrai nyanya na kwa hiyo mbinu akaweza kupokea hati miliki.
kabisa, Kabisa kabisa. So ikawa kwenda kule akasema au wame encroach shamba lake. So anataka apewe eviction order au atolewe. Wame encroach. Sio aseme sasa shamba lake, kumaanisha ni kama hao wako na shamba lao na pengine wame overlap, unaona? Sasa aseme ukweli, anatema anajaribu kushawishi koti, unaona?
Wameingia hadi kwa shamba lake.
Bila kujua kwa law court wakati kesi ilianza kuna ile ukweli, wale walikuja wakafanya uchunguzi kamili wakapata hawa ni familia. So ukawa sasa mzee wakati sasa alikuwa maisha yake ilikuwa imedhoofika mbele, sasa alikuwa anaheshimu serikali, ilibidi tu tukampeleka, wakaona hali yake vile ipo, na unajua mzee naye sasa yani sasa akili yake haikuwa sawa, hata swali namuuliza angeweza kujibu swali lolote, sababu sasa ni mtu alikuwa anapigania maisha yake. Sababu hata baada hiyo koti hakumaliza miezi moja kawa kaaga. Hata wakati tulikuwa nampeleka kotini, saa zingine unapata roho yake inakatika. Na ambapo hata nilikuwa nampeleka huko nilikuwa na hofu na vile nilikuwa nimeheshimu serikali, nilikuwa na ilibidi tu nimpeleke. Ndio sasa baada hiyo kesi kutolewa, ati hiyo kijana sasa ako na haki kumiliki hiyo shamba, ati sisi tupewe eviction order, tutolewe hapo within 14 days.
Mlihama ama mlienda kotini tena kufanya appeal tena ama vipi?
Hatukuhama. Tuliappeal, Tulifanya appealing. Baada ya kuappeal, so ikawa sasa keshi, so ilibidi sasa tuchukue advocate, but sababu sisi tulikuwa naona hii ni kitu direct, tulikuwa tunaona hatuwezi chukua advocate na shamba ni ya familia. Tuko na haki sababu tulikuwa hatukuwa nataka tutapeli, tulikuwa tunataka tuseme ukweli. Tukakuja tukagundua kwa hii dunia kumbe ukweli ni kidogo. Ukijaribu kusema ukweli, wewe ndio unaonekana kama sasa penye unaonekana sasa kama mwenye makosa. Na ule mwenye pengine anatapeli koti sasa yeye ndio anafanya nini? Anachukuliwa kama
Mwenye haki.
mwenye haki. Na sasa kitu ningependa kuisema ni kuwa kesi zote inafanywa kotini, high court, inatakana au wakuje kwa ground wapate kujua ukweli kutoka kwa wananchi na wale wazee wenye walikuwa kitambo, wapate kujua ukweli badala ya kukata kesi, na hiyo kesi kukata kesi bila kuijua kenye wanakata kama ni ukweli, sababu kitu kama hicho inaweza changia shida kwa familia ama inaweza hata watu wauane, sababu ukijua sasa hapo ndio umezaliwa, hapo ndio mama baba yako amezaliwa, alafu mtoto mjukuu tu anakuja anapewa haki yenye sio yake na hamna hata pali pa kuenda, na hapo ndio mnajua kama ni hapo ndio all along mnajua hapo kama sasa ndio shamba lenyu mahali fanya nini, mali babu yenyu alirithi.
Na hivi labda nikijaribu kuuliza, wakati sasa baba ameweza kutangulia mbele ya haki, na mkaweza kufanya ile appeal, kesi iliendelea vipi ama kufikia sasa hiyo kesi iko vipi? Maamuzi yaliweza kufanyika, mkabakia vipi? Mliamuaje kivyenu? Je, mpo katika ile shamba ama yani ilibidi mtafute sehemu nyingine mtoke, ama hali mlikuja mkapataje suluhisho?
So suluhisho hatujapata ndio mbele tuli appeal. Sasa kesi ilifanywa tarehe 10 last month,
Mwezi uliopita.
But due to ilikuwa holiday, so waliharisha kila kitu. So tunangojea tujue matokeo.
Kumaanisha kesi bado inaendelea.
Iko High Court of Appeal. But this time round tulibidi tukachukua advocate, tukamwasilisha cheti zote vile hiyo kesi ilianza, venye baba yetu au mandugu za baba yangu na baba yangu mzazi walikuwa wanaendesha hiyo kesi, na kila kesi walikuwa inaendesha uzuri, kulikuwa na kila ilikuwa na amuri ya serikali na kulikuwa na assistant chief, chiefs, watu wa ukoo, DO pamoja na DC walikuja na PC mpaka kwa ground. Wakasema, mama, wacha kutesa hawa watoto, na vile unawatesa hawa watoto ni kama watoto wako, nikiwatesa unawanyima haki yao, ujue kuna siku moja utakuja kuregret. Hii shamba ligawie kila mtu kulingana na sehemu vile walipewa na wazazi wao.
Sababu sisi unapata kila mtu ako anaishi tu pahali penye baba yake, kama angelikuwa hai angefaa.
Na labda kwa wazo lako wewe, unahisi ni kipi ambacho kinamfanya mtu labda ambaye ni ndugu yako kabisa kutaka kukunyang'anya shamba ama kunyang'anya familia shamba na abaki nao peke yake? We unahisi ni nini inapelekea? Maana unasema mnapokuwa mlikuwa kwa vizuri tu, hakukuwa na uhasama, walikuwa ni kama mwanenu. So wahisi tatizo linatokea wapi kiasi cha kwamba bibi anachukua hatimiliki anamkabidhi yule mjukuu, lakini nyinyi mnaachwa kama mnahangaika, ambapo nyinyi ndio warithi kabisa wa ile shamba?
So shida iliyoko venye tulikuwa nasikia wakisema kuwa hakuna vile watoto wa nini wake wanaweza rithi shamba, sababu wao ndio wamezaa na yeye amezaa tu msichana peke yake.
msichana.
Sasa alikuwa naona ni kitu kama jealousy. Sasa alikuwa naona heri
So wivu ilikuwa ni kwamba yeye hajaweza kujaliwa mtoto wa kiume, lakini ndugu zake wengine wamepata watoto wa kiume.
mtoto wa kiume,
So alikuwa kwa anaona kwamba hana mtu wa kurithi ile shamba. Sasa inabidi amkabidhi mjukuu wake ambaye ndio mtoto wa kiume peke yake kwa yule shangazi yako.
Mjukuu wake
Ulisema wao walikuwa watoto watatu na mmoja ndiye alikuwa mtoto wa kiume.
Walikuwa watoto watatu, Na tena mali ingine nilikuwa nimesahau ni kuwa huyo shangazi huyo nini huyo nyanya yetu huyo huyo sasa huyo babu yetu wakati alikuwa huyo babu yetu ambapo ni bwana yake, wakati alikuwa najua ni kama sasa, unajua kitambo
Muda wake ni kama umekaribia.
imekaribia, na alikuwa anaona labda pengine, unajua walikuwa naamini kwamba ukizaa msichana ni kama labda utakufa na kichwa yako, unaona papo itaenda bure. Akawa alichukua bibi wa ndugu yake wa kando huko, sasa akazaa naye kijana na msichana. Na huyo kijana naye akazaa wa vijana wawili na wasichana wawili, mmoja aliaga, mmoja yupo. Hata huyo pasta sasa, huyo tena amerukia kibinasema hawajui hao. Na hao sasa baba yangu alichukua tena akawalisha venye alikuwa amemlisha mpaka wakakuwa wakubwa, mmoja ashaoa, mwingine ameoa, mwingine yuko sasa hivi sita.
Sasa tena hawatambui kabisa kama ndugu zako.
Hawatambui nao, wanasema watambui wao kabisa, kisha kujua ni tamaa. Sasa kitu wanatamka kuwa ati hakuna ruhusa watapatia wengine watawale kwa shamba, hata wamezaa na yeye sasa ana kijana, haona mtoto kijana, afadhali auze na kule akufie naye kwa tumbo, ama apeane huyo mjukuu wake afanye nini, at least wale wakose kabisa,
Kwa hivyo ni kitu kama vile kama yeye hapati basi kila mtu akose.
akose. Na kama ingekuwa ni jambo,
Na nyanya mwenyewe yupo hai ama naye alishatangulia pia mbele yake?
naye alitangulia kidogo, alitangulia mbele. Baada ya hiyo kesi, after kesi kumshinda kwa tribunal,
Miaka kama gani? So babako ndiye aliweza kutangulia, alafu yule nyanya akamfuata, maana alitangulia mwingine.
mwenye alitangulia ni huyo nyanya yetu huyo.
Yeye ndiye alitangulia.
Baada ya kesi kumshinda hivyo, akawa akaishi kwa muda kidogo tu tena akaaga.
Akaaga, kisha baba akamfuata.
Kidogo tena ndugu ya baba yangu tena akaifuata, alafu wenye walikuwa naye, alafu baba yangu sasa mzazi akaifuata sasa.
So mwisho wa siku, je, mliweza kupatiwa labda kuchagua kati ya kuweza kukaa pamoja kama familia mtatue, maanake kuna kile wanaita out of court settlement. Mliweza jaribu kukaa chini labda na wazee, maanake kila kijiji mimi najua kuna wazee wa vijiji. Mliweza kutafuta wazee wa vijiji mkakaa chini mkajaribu kulisuluhisha tatizo hili kama familia, ili kila mtu aweze kupata kipande chake, mambo yawe sawa na malumbano yaishe, ama nalo hilo kidogo alikuweza kufaulu?
Mzee alijaribu mbeleni, sababu kitu jambo ningependa kutuambia ni kuwa anasema watoto wetu watoto wangu, mimi nataka mtu tu apate haki yake kila mzee ni mtu alikuwa ameokoka, nataka kila mtu apate haki yake tu, hata kama ni kidogo, na hiyo nyingine akitaka afanye kazi kwa bidii, siku moja ajinunulie shamba lake. But ya babu kila mtu apate kidogo kidogo. Angependa hata huyu alikuwa hata huyu mjukuu kenye nilikuwa nasikia mzee akisema ni kuwa angependa hiyo shamba igawie kila mtu kulingana venye familia venye tulikuwa venye walikuwa waine, na sehemu ya nyanyake huyu mtoto wa shangazi yangu huyu naye apewe arithi kama yake, kila mtu apate yake. Nao wanataka yote, wanasema watambiwa wengine.
Ndo nauliza hivi, je, mliwahi pata nafasi ya ule upande wa yule ndugu yako Ambaye anataka aweze kumiliki shamba yote kivyake. Nanyi je, mliwahi kaa chini kama familia mkataka kusuluhisha jambo hili nje ya koti? Na je, wazee wa vijiji mlijaribu kushirikisha wazee wa vijiji? Manake kumbuka hii ni familia tu ndio, lakini familia pia katika kijiji hicho tunajua kuna chifu, kuna viongozi mle ndani, wazee wa vijiji, ambapo huo ndio wa kwanza kushirikishwa katika masuala kama haya. Hiyo mbinu before ama kabla mkimbie kwenye koti, mlijaribu ama nyinyi mlienda tu mara moja kotini?
Tulijaribu kaka, kadri ya uwezo wetu, lakini kitambo ifike hapo kotini au walikataa, sababu walikuwa na interest kuwa walikuwa wameinsist lazima wauze shamba, sisi hatupati hata kasehemu. Ndio maana tuliona tuliamua kuwa kama ni koti ndio zafanya tupate haki, basi ikiwe kotini. Nao ndio walitangulia mambo ya koti. Sisi hatukuwa tunataka hii kitu imalizwe kifamilia, wao ndio walitangulia kwenda kotini.
Na hiyo sehemu mpaka sasa bado ndio mwaishi pale ama inakuwa vipi? Bado upo pale ama shamba lenyewe liko wameuza ama vipi?
Yes. Bado tuko huko, kila mtu tu analima sehemu yake, hakuna mtu ame overlap kwa sehemu ya mwingine.
Pamoja hata naye ambaye ana claim kwamba shamba zote hizo ni zake.
Kuna mjukuu wake mwingine hapo ameweka hapo hiyo, lakini yeye hata hana nyumba hapo kwao huko ni Masiro. Sasa yeye hata haonekani hapo. Hizi vitu anafanya chini chini ya maji tu.
Yani, oh, yeye mwenyewe hayuko pale.
Hatambulika, kuna siku utakutana yeye. Hayuko huko, hana nyumba huko.
Ndio, lakini anajaribu kupigania kabisa. Title deed inasoma kwamba yeye ndio mwenye kumiliki pale, lakini yeye haonekani hapo.
Anapigania kwenye kumiliki kabisa, haonekani hapo.
Da, mtihani. So labda tukimalizia, manake naona ni kama umeweza kusema lote, labda wosia wako ungekuwa kwa ni lipi, labda kwa yule mtu ambaye anahisi anaweza kukusaidia hadi haki ikaweza kutendeka? Ni lipi ambalo unaweza ukalisema la mwisho kabisa, kitu ambacho ni cha muhimu zaidi na labda tujaweza kulizungumzia?
Ndio kaka, kenye ningeweza kusema kuwa hii dunia tunaishi kwa muda, na hizi mali zote hata tukipewa haitupeleki pahali. Hakuna kitu muhimu kama amani na mtu apate haki yake kuliko ung'ang'anie kitu ambapo haitakusaidia. Kitu ningependa kusema kuwa kama kuna watu wenye wanaweza kutusaidia, tungependelea tukae kifamilia vile wababu wetu walikuwa wamekaa, sababu hapo ndio mali tunaweza pata at least sisi wenyewe tunaweza fanya tuendelee, sababu tukikaa kama familia kwa amani na upendo vile wale wazazi walikuwa wameikaa, mimi naona hakuna kitu kizuri, hakuna mali kubwa kama watu kukaa kwa upendo na amani, sababu still hata kama anatusumbua sisi tutamtambua kama kijana wa shangazi wetu. Sababu hakuna vile tutasema hatujui yeye na yule ni shangazi yetu.
Shukran. Shukran. Aha, ndugu zetu mmeweza kusikiza hilo. Tunatumai kwamba mamlaka husika wataweza kuingilia kati na kuona jinsi ya kuweza kuleta haki katika familia hiyo. Niite Ahmad Khalif, kijana mashavu mashavu kama kawaida, DURB Radio, YourUltimateExperience. Zidi kimbia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Facebook una follow, kwenye YouTube una subscribe. Hatuna la kusema ila assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.